Nyota njema huonekana asubuhi, mle mwanao katika njia impasayo. Basi. Nyota njema huonekana asubuhi, mle mwanao katika njia impasayo. Mtoto wako mnunulie matoi, mwekee pale achague. Sio daktari unamfanya injinia, injinia wa majengo unataka acheze mpira, mchezaji mpira unataka aimbe mziki. Nyota njema inaonekana asubuhi. Ukiona mwanao anapenda kupiga piga wenzie shule huko, ujue huyo ni mchezaji wa mpira
Kupiga piga nani?
huko.
Anapiga miguu.
Achana kunya.
Ukiona mtoto wako shuleni kila siku akirudi ana kesi, oh, mwanao amepiga mtu, amepiga, huo ni mwakinyo.
Huyo ni mwaki.
Huo ni mwakinyo au ni mandonga mtukazi.
Si ndio?
Anza kumpeleka maeneo afundishwe ngumi.
Komaze.
Ukiona mtoto wako anapenda sana kusomasoma neno nini, yani umhubiri huyo, mtengeneze huko kuanzia mwanzo, ahubiri mchungaji huyo.
Shehe mkubwa sana.
Ukiona mtoto wako anapenda kibaba baba na kimama mama, huyo ni mwanandoa.
Si useme tu anaweza kawa nani hiyo.
Uzawa
Mwanandoa mzuri, baba baba na kimama mama.
Anaweza kawa mala.
Mara ni yule ambaye ni kila mtoto wa kiume wa mtaani anamtaka tu, mimi bwana yule mchumba wangu, kila mtu mchumba wake. Ukiona dalili hiyo, kemea pepo.
Yaani ukiona katoto wanakita mchumba
kanacheka cheka. Piga.
Kemea shit. Alafu mtoto ulimkuta li mtu mzima linaita mtoto wako mchumba mchumba,
Chumba.
Piga.
piga mkwala hilo, mwambie acha
Piga.
Vishenzi.
ujinga wewe,
Vishenzi.
Kaza.
mtoto mdogo mshenzi wewe, mtoto mdogo unamhitaji mchumba, unamkomaza.
Hapo katabia kamekuwa chronic kweli.
Chronic,
Mchumba.
Wanaanza kuandaa.
unakuta
Kamekuwa nini?
Unaandaa mazingira.
Kamekuwa nini?
chloroquine, unakuta mtoto, unajua watoto tusione kuwa ni watoto. Watoto wa siku hizi sio watoto, wana akili.
Wana akili.
Ukimwambia mchumba mchumba, anakuwa anawaza mchumba ni nini? Ni kile chumba cha nyumbani ama ni nini?
Mchumba ni nini? Au ni mchumba mchumba?
Anatafakari, akija kujua kuwa mchumba ni nini. Ndio maana unakuta mtoto mdogo muita mchumba anaanza bwana, mimi sio mchumba.
Yeah.
Hata kajuaje kublashi?
Anaanza kuhesabu vidole na anavijua idadi.
Ni kukuta unamuita mtoto wangu mchumba.
Hai, you will know well.
I sure you, I kamua kamasi.
Nyota njema.
4. Nyota njema huonekana asubuhi.
Ukiona mwanao anajijaribu yeye ni ng'ombe, alafu kuna mwingine anamchunga kama ng'ombe.
Anampangilia,
Ukiona hizo dalili, kong'onta huyo mtoto, atakuwa mtumwa.
atakuwa
Mtumwa.
mtumwa. Lakini ukiona mtoto wako anawachunga wenzie kama ng'ombe,
Huyo ndo ana kitu
mlee vizuri, ataweza akawa mchungaji wa ng'ombe kweli, au ni mwalimu au kiongozi.
au mwalimu.
Kwani kama ni mwalimu, ina maana wanafunzi mang'ombe? Sijasema
Wewe ndio umesema. Kama wewe ulikuwaga ng'ombe shule, haya.
ng'ombe, mimi nilikuwa shule.
Mtoto unashangaa mtoto linarudi nyumbani, baba baba, nimekuwa kifunga mlango.
Ngoja niwape story moja.
Hiyo imetachi.
Ngoja niwape story moja.
Nilipigwa.
Sisi shule ya msingi niliyosoma walikuwa na katabia, wanatajaga wa kwanza mpaka wa 10 na wa mwisho mpaka, yani wa 10 bora ya huku na 10 bora ya mwishoni. Sasa wa kwanza kule ya mwanzoni na ya mwishoni.
Yaani kumi bora ya mwishoni.
Sasa wale wa kwanza walikuwa na tabia kusimama. Wa kwanza na mpaka wale wanapewa zawadi. Ila wengine wanasema wanapiga hivi mkono. Sasa ilipopinduka hivi Wakasikia wakaanza na wa mwisho.
Wakaanza na wewe. Ambaye ni wewe.
Ah, sio mimi. Jamaa sasa mimi nilikuwa na akili shule.
Sema tu.
Mnaosoma nao mimi mnanijua, mcomment hapo mwambie shule nilikuwaje.
Ndio una tabia za kibaba.
Umeona sasa?
Hakunaga baba anasema alikuwaga wa mwisho.
Umeona sasa wakasemaje? Feli Feli alikuwa mtu wa 168. Chuma kikaamka afu kikapiga.